Maji, naona kitu kama mlima, sawa? Mlima ni kama naona kitu kama maji yakipita katikati, sijui ni mto ama si mto. Naona mawe matatu, naona mawe matatu.
Njia ya kwenda nyumbani kuna mto, kuna jiwe tatu.
Eh, kuna mto. Ah. Mwanzilishi haya yote ilikuwa ni mzee mmoja, alikuwa muwindaji,
Aliyekuwa mwindaji alikuwa ni babangu.
babako.
Eh.
Na ngoja nikuulize, katika familia babako kuna mganga? Unajua hiyo? Unajua hiyo? Kuna mganga ziliwekwa. Angalia, unaona mtu alikuwa alizaa mtoto wa kwanza, kama alipata mtoto akapoteza wa kwanza, akapata mtoto wa pili akapoteza, naona mtoto wa tatu akipata akipoteza. Kuna mtu ambaye anapitia similar situation, anapitia shida kama hii upande wa kwenu. Kuna mtu ashapoteza mtoto,
Dadangu mkubwa.
alipoteza wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Lakini kulingana na mimi naona watatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mmoja.
Mmoja alimzaa kabisa, akatoka akaishi, akakufa. Sasa hawa leo naongea mimi si watu ambao walikuwa, sio watoto walikuwa wamekomaa, watatu. Na kama mmoja alikuwa amekomaa, naongea watoto ambao hawakukomaa.
Kuna bradangu ndo amezaa mchanga, mtoto wake akakufa mchanga, na mwingine tena akakufa mchanga.
Na wangapi hao?
Wawili tofauti tofauti, brother zangu wawili.
Ah. Kwa hivyo ndugu zako karibu watatu wamepoteza watoto.
Yeah.
Na wewe nao ukipata mtoto anatoka. Sasa angalia, nakuja kwa kile kitu naongea mimi, naona madhabahu na miti. Hizi ni maagano. Sasa ikiwa ni kwa bwanako, pengine utasema bwanangu naenda kwa mganga ndio maana naambia tungoje Mungu atupate watoto. Mbona ndugu zako wapoteze watoto? Angalia, naona mwanamke, naona vijiti, naona mwanamke, naona ushirikina, kwani kuna miungu. Ah, najua hujawahi, hujui. Si nimetangulia kwambia hujui. Kwa sababu wewe ni mtoto. Uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
29.
29. Sasa una miaka mingapi? Kwa hivyo ngoja nikuulize, una hakika huna mtoto kabisa? Tokea ukiambiwa huna mtoto kabisa? Ah. Utakuwa na watoto watatu. Wangapi? Watatu. Yaani leo naongea, sikiliza, nikiendelea zaidi kwa sababu hujui. Naona miungu, naona vigango vimetengenezwa. Naona vitambara vimefungwa. Alafu naona kitu kama kajimto, naona kama kamlima, kama kabonde. Sawa? Ni kama kuna mahali kuna kabonde, alafu naona kitu kama minazi. Naona kama kuna mahali kama kuna maji yanapita. Alafu naona mwanamke amevaa vitu kama za uganga. Ngoja niulize, kwani kuna mto? Kuna bonde linapitisha maji? Hata hapo karibu hakuna, naona bonde.
Ni mbali na
Kama wapi na wapi? Kama hapa na Kambala.
yeah.
Kama hapa na Kambala. Na hapo mahali watu wanachota maji wengi.
Kila siku nachota huko.
Na nyinyi mnachota huko. That's why ndo naongea. Unajua sababu kuna mahali ni mbali, lakini hapo ndo mnachota nini? Kwa hivyo hapo ndo mnachota mna wewe na wewe. Ah. Ngoja nikuulize, kuna roho ya confusion kwenu? Roho ya kuchanganyikiwa. Si wazimu, maisha. Kuna watu wanachanganyikiwa mpaka wanakosa mwelekeo. Kuna mtu anaweza kuwa ameshikilia hii akichanganyikiwa anaacha kabisa mpaka ule mwelekeo vile anavyoshauriwa afanye asifanye. Kwa sababu naona, angalia, naona baba baba baba. Kuna kitu iliendea zamani. Unaona ushirikina kwenu. Kuna mtu unamjua hapa? Kuna mtu unamjua hapa? Yupi? Eh, umesema wewe sema nini? Mbaluya. Mbaluya. Ngoja nikuulize, unaona mti? Sawa? Unaona mti alafu unaona mawe alafu unaona mlima juu. Sijui kama unajua kwamba kuna wakati familia, naona baba zenu, kama si baba zenu babu zenu walifanya kitu kama sacrifice, ni kama mila ilifanyika kwenye boma. Kama mila kwa ajili ya vitu fulani vikubalike, mila ikafanyika hapo. Na hii kitu inawasumbua mpaka unajua kitu kama hiyo? Ama wote wameokoka? Wote hawajaokoka. Na habari za wazee unazijua? Umejua kitu kinachotukula watu wengi sana sisi ni mila. Kama huyo dada hapa, mila zimetusumbua. Ngoja nikuulize hivi, ushafanya kazi ya mboga? Ya mboga? Mboga, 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 kuuza mboga. Kuuza kitu kama viazi hivi, hujawahi fanya. Ushauza mahindi ya kuchoma na hujawahi fanya biashara hii. Kwa sababu nakuona ukiwa sokoni. Umepika chips na kuona ukiwa sokoni kama viazi na kama mboga mboga umeweka tu, umefungua. Nyota yako ni ya biashara. Na sasa unafanya nini? Uko Revital. Mbona watu wengi wanaacha biashara wanaingia kazi? Hii kazi ulifanya huko nyumbani, ifanye na huko pwani. Tafuta mahali kuna watu ufanye hiyo kazi kwa sababu hii nyota yako.
Utafanya revival lakini hakuna kitu kitawaka. Wanawe dada hata ukashika pesa sasa inakupotea. Hata sasa ukisema ujenge nyumba hakuna kitu kitafanyika. Pesa ikiingia inatoka, pesa ikiingia inatoka, pesa ikiingia inatoka. Niulize hivi, kuna kitu nimeona ndani ya mtu pale nikauliza. Nadhani nimekuuliza wewe. Nimesema nimeona kitu kama roho ya suicide, sawa? Nimeona maisha yakikukataa. Ndio maana nikakwambia hivi, unafika mahali kile unachotaka ni kama kinakukataa. Ukijiangalia vile ulivyo na vile ulivyo ni kama unafika mahali kuvunjika moyo. Tafadhali decisions zako zote ziwe nzuri. Ni sawa dadangu?
Amen.
Mami, nakuombea.
Amen.
Sawa, maisha, ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha. Alafu niulize nani analima, kazi yake ni kulima, nani analima? Brother yako analima. Okay. Alafu niulize nani anatengeneza mawe ya udongo, mawe.
Dada yangu, baba yangu, wote mabrada.
Wanafanya kazi ya mawe, kutengeneza mawe wakiuza. Kwa sababu kwenu unaona stagnation, unakuzuilika. Watu wanajaribu wapande waende, lakini unaona kuzuilika. Hata wewe kitu kilichokuleta huku kutafuta maisha ni kwa sababu ya kuzuilika kimaisha. Ni sawa. Alafu nikikuangalia nikuelezee kitu cha maana. Watu wanakukataa. Watu hawakuoni wewe maana. Unajua kama ndio, unajua ukinifanyia hivi, wacha nipite. Nani mwingine?